Nampenda sana sana mama yangu, namjali na kumthamini. Likizo hii lazima nikamtembelee mama yangu.
Karibu sana kijijini kwetu.
Asante sana. Na likizo mwezi mzima. Tukae na wewe, tucheze na wewe, tufurahi na wewe. Sawa mamangu, nimekukumbuka sana mamangu. Sawa mama?
Nakuomba mwanangu, chukua mizigo yako, rudi mjini ulikotoka.
Mimi siwezi kuondoka, sawa?
Mama Nepele yuko katika harakati za kutaka kumkimbiza mwanawe.
Ulivyokuwa unakula watoto wa wenzio hukuelewa. Sasa basi, mwanao amejua kuja kurudi asahau. Upo bibi?
Mimi nina mtoto huyu mmoja tu. Naomba mniachie yule mtoto.
Umeacha manzio wewe?
Kahunge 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 kahunge.
Mwanamke niliyompenda mama hampendi.
Naomba niambie basi mama, kuna nini kati yenu?
Sitaki maswali.
Kauli gani hiyo?
Naomba niachieni mwanangu.
Sasa acha niolewe na mwanao, vinginevyo kila kitu kitakuwa wazi.
Mimi ndo gwiji mwenyewe.
Siku hiyo ndo mwanao atajua kuwa wewe ni mchawi.
Ola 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 ola. Karibu mkuu.
Hivi mimi ni nani yako?
Wewe ni mama yangu.
Na kwa nini hutaki kunisikiliza?
La hasha. Niondoke ikiwa likizo yangu haijakwisha. Ni kiza kizito sana kimetanda kwangu.
Wanapanga mipango ya kutaka kumtorosha Nepele.
Haya mambo tunayofanya faida yake nini hasa?
Unalijua hilo leo eh?
Hataki kumtoa mwanae, basi ajitoe yeye mwenyewe kafara.
Lazima na yeye mtoto wake aliwe nyama kama yeye alivyokuwa anakula nyama za watoto wenzie.
We vipi?
Nakimbiza.
Samira tembea naye. Vipi bwana mkubwa?
Umeona mtu kijana kama mri wako apita maeneo haya?
Huyu anaelekea hivi. Mjinga mkubwa wewe. Mbona zima TV?
Funga mdomo wako, kwani TV kanunua mamako?
Hivi unatafuta nini hasa?
Nataka kuzungumza na wewe, kwa hiyo naomba utulie tuli.
Kwani hapa kwako mpaka nitulie?
Sitaki maswali yako, bali nataka unijibu maswali yangu.
Wewe mjinga kweli. Yaani nataka nikuulize maswali yangu, nataka uniulize wewe tu.
Ndio hivyo hivyo, hii nyumba ni ya nani?
Nyumba ya mamangu, shida kwa nini?
Nanijibu kijauli, si ndio?
Usinisumbue mimi.
Unajua mimi siogopi mtu yoyote katika hii nyumba. Sasa angalia, jeuri yako itakuponza.
Hivi hizo nguvu za kuongea maneno hayo anakupa nani?
Kanipa Mungu. Sasa nataka tupambane kesho. Wewe kutoke uende sehemu yoyote.
Yaani mimi siende shule kisa wewe?
Nenda, afu uone kitakachokutokea.
Mimi sasa hivi nimeshamweza huyu. Nimeshamzoea wala simuogopi huyu. Mjukuu wangu leo utoke.
Stop.
Upo. Kwa hiyo tukae tushinde tunapiga story eh? Haya.
Babu, leo nimeleta kitu kitamu hicho, nadhani na wewe utakipenda.
Eh. Kweli mjukuu wangu? Kiko wapi hicho? We. Hiyo si damu hiyo?
Leta kikombe nikupunguzie.
Ah ah. Hapana, mimi sitaki.
Alafu mwenye damu hii ana umri kama wako.
Ah, mimi sitaki bwana, yani kwa hali namna bwana, bora hata niuze nyumba hii.
Kama imekushinda ondoka.
Bora niuze nyumba.
Ole wako uiuze. Nataka nikuulize swali ipo mzee.
Uliza mtoto wangu mzuri.
We mzee, kwa nini nyumba yote unaishi peke yako?
Ni mazoea tu mjukuu wangu.
Inaelekea una roho mbaya sana mzee.
Hata mimi na roho nzuri unijui tu, na roho nzuri kweli mimi.
Haya, una roho nzuri, ongea. Mbona mimi siku zile mimi mtoto nimekuja kukuomba msaada ya hifadhi, mbona ulinikatalia? Wewe si una roho nzuri?
Ah, utani tu nilikutania mjukuu wangu kwa nini utaniwe mjukuu wangu?
Kama ilikuwa matani, kwa nini ilivyoondoka hukunirudisha?
Ah, basi naomba unisamehe, nisamehe. Naomba unisamehe.
Haya, kapike.
Nikupikie chakula gani?
Mimi nakulaga chakula na wewe.
Ah, wewe kama wewe.
Mimi
Eh.
steki
Sikia nini? Leo mjukuu wangu sema kweli hela sikakununulia nyama ya ng'ombe buchani.
tumboni mwako hapo.
Sasa jamani, lakini jamani wewe, na mimi nilishaomba kwa unisamehe, lakini mbona unielewi jamani? Eh, naomba unisamehe. Mimi sina cha kukupa, mwili wangu kama unavyoona hivi. Ili puto tu mwanangu, ili unavyoona. Ah. Ili mwili puto tu kama la Obikazi au Jumanne Mshindo. Hamna kitu humu unavyokuambia mimi.
Kapike.
Kwa nikapika eh?
Kapike.
Chochote kile.
Umeona damu?
Eh, nimeiona.
Si inahitaji kitafunio.
Kitafunio chake nini kwani?
Kwani damu imetoka kwenye mwili wa mtu?
Sio mtu nitampata wapi?
Hata mwilini mwako mnyama ikosekana.
Sasa jamani, jamani. Lakini sisi nimekuomba msamaha, lakini mbona unielewi lakini? Ah, bora unimalize tu bwana. Namna gani mtu kukaa? Yaani ndani hakuna raha, nje hakuna raha, maana yake nini kijini mtoto bwana, nimalize tu.
Unabishana mimi?
Eh?
Unabishana mimi?
Hapana, niko nakutania tu.
Matani yako mazuri, alafu ulikuwa unataka nikutoe roho?
Kweli. Ah, hapana, hapana.
Kapike.
Ah.
Shikamoo mjomba.
Marahaba anko, jambo?
Sijambo, naweza kukuuliza swali?
Uliza tu.
Unamjua Naila?
Nena namjua.
Mimi ni rafiki yake na nimekuja humu ndani kwa mpango maalum,
Mpango gani huu?
ila naomba umsaidie
Sasa mimi namsaidia nini na?
hati ya hii nyumba. Nini sasa?
Nyinyi watoto mna hatari nyinyi, watoto mna hatari nyinyi.
Ndiyo ni hatari, lakini naomba ukamilishe huu mpango,
Huu mpango mimi naanzaje na hii masuala ya nyumba? Naanzaje? Kama kuhusu huu mpango, nyinyi utayarisheni vizuri, eh? Wekeni mpango mwende vizuri kwenye njia yake kama mnavyopanga, eh? Sawa mama? Alafu mimi niko nyuma yenu naunga mkono.
lakini hawezi kuhisi kama ni sisi.
Sijui. Yaani kubwa nyinyi andaeni tu. Yaani nyinyi pangeni vizuri. Eh? Mimi nitaunga mkono, hamna tatizo. Sawa.
Sawa, haina shida.
Haya mama. Hawa mtu gani plani ya kuning'oa getini? Hawa. We, subutu.
Sinoki hapa. Subutu.
Wewe mtoto, kwa nini unanifanyia hivi sasa? Unanikalia kule mbele mimi nikikugonga, kwa nini unanifanyia hivyo? Unanijua mimi wewe?
Nina shida, naomba unisaidie.
Mimi sio Msalaba Mwekundu. Nenda Msalaba Mwekundu wanakosaidia watoto.
Hivyo mama ni jeuri hivi? Na kuonya, acha jeuri.
Wewe mtoto, umetumwa au? Nakuuliza wewe, umetumwa? Sasa nenda kamwambia aliyekutuma kwamba mimi sio mtu wa kawaida.
Katika watu wa kawaida, wewe ni mtu wa kawaida sana, unatakiwa kulifahamu hilo. Sawa bibi?
Wewe mtoto unaelekea hauna adabu. Wewe ninavyoona hauna wazazi wewe.
Sina na sina pa kuishi. Nilikuwa nategemea kuja kukaa kwako. Inawezekana hiyo?
Yaani mburukutu kama wewe, kwa adabu yako mbovu kama ukaishi nyumbani kwangu mimi. Wewe nahisi una kichaa.
Tena chambwa. Leo hii na muda huu na kuonya nisikuone tena kupita katika njia hii.
Yaani mtoto mdogo kama unanitishia amani mimi mtu mzima na akili zangu na pesa zangu. Wewe.
We mama usinichanganye. Narudia tena na tena na tena. Nisikuone tena kupita katika njia hii. Ukipita nitajua mimi cha kufanya.
Huyu mtoto mimi ananijua au? Kwanza ametokea wapi? Huku mtaani sijawahi kuona mimi takataka kama hizi. Mungu wangu. Mungu wangu. Jaribu tu ya dunia hapo.
Nakuchukia sana wewe mtoto.
Mimi nakuchukia mara mia zaidi.
Kwani umekuja kufuata nini hapa? Nimekuita hapa.
Nimekufuata hapa ili tuongee vizuri. Hivi kwa nini unakuwa na domo mrefu mtoto wa kiume?
Kwa hiyo umekuja hapa ili unikolomee, si ndio?
Wewe jeuri, hivi kwa nini unakuwa na roho mbaya? Hivi kwa nini mtoto mdogo unakuwa na roho mbaya hivyo?
Kwani umekuja kufuata nini hapa?
Nimekufuata wewe hapa kuuliza maswali yangu na unijibu. Usiponijibu, nitakachokufanya utajuta. Wewe niangalie tu, lakini mimi na wewe tutakula sahani moja.
Nasikia utumbo mimi.
Huyu mtoto mimi ananisubiri, ananitafuta nini huyu lakini? Mbona kila ninakoenda ananifuata fuata huyu? Hivi wewe mtoto unanitafuta nini hasa mimi? Kwa nini unanifanyia vituko?
Mara unisimamie hivi barabarani, mara ulale barabarani, unataka nifanye nini?
Nimetoka kwako.
We kwangu nakujua mimi.
Nakujua sana kwa kuwa unaleta dharau. Subiri sasa nitakuonyesha.
Kwani wewe mtoto unachojiamini hasa ni nini?
Wewe wenyewe nini kinachokufanya unikoromee?
Wewe inavyoonekana wazazi wako wameshindwa kushikisha adabu. Sasa mimi nitakushikisha adabu wewe mtoto. Tena nitakushikisha adabu.
Wewe unajifanya ni katili sana kwa watoto, ila hapa kwangu utakuwa una huruma. Haiwezekani unyanyasa watoto.
Unasema unapajua kwangu?
Ndio nimetoka huko huko tena nimeingia hadi ndani tena na watoto wawili, Victor na Yusta. Bisha.
Sasa mtoto, ulikuja kwangu kufanya nini?
Usijali, utajua. Ila unyanyasaji wako wa watoto uishe.
Sikiliza mtoto, usinikoromee na usinikoromee. Ninachokuambia ni hivi, ole wako. Ole wako uje kwangu unikute mimi. Hiyo siku ndio itakuwa mwisho wa uhai wako.
Kuwa makini, acha unyanyasaji wako wa watoto. Ukiendelea tena itakuwa ni mwisho wa uhai wako. Nenda nyumbani kwako, utaambiwa nini ulichokifanya.
Bito! Wa Bito!
Ala.
Hebu njoo hapa.
Param pam param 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 pam. Mama,
Mimi nilipoondoka huku nyuma nani alikuja?
mimi nafikiri tangu ulivyotoa nyayo zako hakuna nyayo zingine zote zilizoingia.
Unanidanganya eh?
Kweli madam? Mimi nafikiri tangu ulivyofyatuka wewe hakuna mtu yoyote alikuja hapa mwingine hapa.
Unajua maana kufyatuka wewe? Hebu nyoosha Kiswahili chako.
Tangu ulivyotoka hakuna mtu mwingine hata.
Victor! Victor!
Kwa hiyo mama uniamini?
Kwa hali yako kichwani kwangu siwezi kukuamini wewe. Wewe Victor.
Naam.
Nani alikuja hapa wakati mimi sipo?
Hakuna.
Hakuna.
Wewe funga bakuli yako, siongei na wewe.
Aya, shashona.
Kwa mara ya mwisho Victor nakuuliza, nani alikuja wakati mimi sipo?
Hakuna, kwani vipi?
Shika adabu yako wewe. Wewe kuniuliza mimi kwani ni vipi? Bavu mkubwa wewe.
Tena vizuri sana kukufyatukia wewe. Laiti angenifyatukia mimi. Mimi. Alafu huyu mamako huyu. Huyu anafanya kazi kwenye kitengo cha mabomu nini huyu? Yaani laiti angenifyatukia mimi. Bora wewe alivyokufanyisha wewe.
Kwa hiyo wewe umefurahia, si ndio?
Sana. Tena usiniulize upumbavu na ujinga ujinga wenu wewe na
Kwa hiyo mimi mpumbavu na mamangu.
nini?
Kwa hiyo mimi mpumbavu na mamangu, si ndio?
Hivyo hivyo mnavyojua wenyewe, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Tena wewe kwenda zako. Fuzi. Kaya. Anifyatukia fyatukia mimi. Huyu mama siku nyingine anakuwa yuko kwenye nyota, siku nyingine anakuwa kwenye mwezi, siku nyingine yaani haeleweki wiki, sijui la hizi kazi zingine hizi jamani. Hizi kazi zingine tunafanya tu kwa sababu elimu yetu finyu. Yaani kashanitoa kwenye mudu.
Mama yako ni katili sana.
Mwanzo hakuwa hivyo, ila ni kwa sababu ya hii nyumba ya Neila ndio maana akawa hivyo.
Na yuko tayari kukupoteza akisikia unamtetea Neila.
Ndiyo yuko hivyo.
Uko tayari kumsaidia Neila?
Ndiyo nipo tayari.
Unajua kusoma?
Ndiyo.
Hati ya hii nyumba atakuwa nayo mamako, si ndio?
Ndiyo.
Naomba unipatie, nipatie Neila ili aweze kurudi katika hii nyumba.
Kuingia chumbani kwake naingia, lakini sio sana.
Naomba tufanye hivyo, na ndio kilichonileta hapa.
Tunachotaka kukifanya ni cha hatari. Iwapo kama tutagundulika, mamangu ni mnyama hafai.
Hata mimi namuona, lakini naomba tuifanye hii kazi. Sawa.
Babu! Babu! Njoo hapa. Wenye nguo hizi wako wapi? Sina kuuliza wewe, wenye nguo hizi wako wapi?
Wameenda kusalimia.
Unaniongopea?
Ah, nimewasafirisha.
Babu, unaniongopea?
Ah, labda nikwambie ukweli kwamba watoto wajeuri kweli hawa.
Kama wajali ukawafanya nini?
Nimewafukuza tu.
Kwa hiyo wapo wapi sasa?
Ah, wapo hapo tu.
Ala, kumbe unanyanyasa watoto eh?
Ah, hapana. Nimekwambia kama nimewapa adhabu.
Adhabu gani ya kuwafukuza katika nyumba?
Ah, kwa sababu si kwamba mimi wajeuri, adhabu ya muda tu.
Sasa ninakupa siku 2, kesho na kesho kutwa.
Ah.
Wasiporudi hapa tusilaumiane.
Sawa, nitafanya hivyo, usijali.
Unanielewa?
Ah. Ah.
Utakunipiga?
Hapana, hapana.
Sasa utakunifanyaje?
Hapana mjukuu wangu. Hata unajua ni moto kama tunagombana kikombe cha kahawa, kwa hiyo ndio nilikuwa naota tunagombana, nisamehe mjukuu wangu.
Uwe mzee unaonekana unadharau sana eh?
Hata mimi mjukuu wangu wala sina dharau.
Unangoja nini mpaka sasa hivi hujaenda kuwafuata wale wajukuu zako?
Ah, nitakwenda tu wala usijali mjukuu wangu.
Unakwenda saa ngapi?
Ah, muda wote hata hivi sasa mjukuu wangu mimi nitakwenda tu.
Haya, haya, nyanyuka nenda.
Haya basi, ngoja nikafunge chumba kidogo.
Unaogopa nini? Mimi kuingia ndani kwako mimi ninaweza nikaingia. Hata ukifunga makufuli 100, wewe nenda tu kaachukue.
Haya basi naenda babu. Naenda na mjukuu wangu.
Usijichekeshe, nenda. Na wala kusudi nao.
Ah, nitarudi nao. Ila mjukuu wangu. Ah, sitakukuta eh.
Sina pa kwenda. Lazima hapo utanikuta. Sasa mimi nitaenda wapi?
Ah, hapo sawa mjukuu wangu. Najua nimekuzoea na kupenda mjukuu wangu wewe. Sana. Haya mjukuu wangu, kwaheri. Haya.
Nimeshakamilisha mpango. Sasa utanisaidia?
Kwa hiyo ulikuwa mnahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Hati ya nyumba tumeshachukua.
We. Acha masiara we mtoto. Unajua mna hatari nyinyi.
Na ndio kazi iliyonileta hapa. Nadhani nishaikamilisha.
Nani? Nani aliwatuma hii kazi? Nani?
Tumetumana sasa. Sijui kama Neila naye ameshakamilisha kazi yangu.
Mlikuwa mnahitaji sasa msaada upi yani kutoka kwangu?
Mbona una maswali mengi sana mjomba, utatusaidia au hutaki?
Ndio maana nauliza kwamba mlikuwa mnahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Tupeleke sehemu inayoweza kufanya nyumba ya Neila arudi tena mikononi mwake.
Iko wapi wati?
Si tutoke, Yusta atapita na begi hapa.
Mama,
Nini?
hivi yule mtoto mwenye masikio kama nyani umemtoa wapi?
Nani huyu?
Sio Samira.
Amefanya nini?
Anapenda kunikoromea sana.
Amekoromea nini?
Eti anaambia mimi ni jeuri, nina roho mbaya kama wewe mama yangu.
Una roho mbaya kama nani?
Kama mama yangu.
Ah, kumbe kale katoto ni kajeuri eh? Sasa humu ndani kataondoka tena, kataondoka wakati hii nyumba anaitamani na kuipenda. Ataondoka.
Nitafurahi sana mama.
Kwanza ameenda wapi?
Yupo nje na Yusta.
Sasa nenda getini kamwambie Bito yule mtoto asiingie tena humu ndani. Aishie huko nje, huko huko uchokorani alikokuwa anaishi, arudi tena huko huko, sitaki kumuona humu ndani. Basi nenda.
Sawa.
Nitia tu puuza, anajua mimi jinsi nilivyohangaikia. Puuzi kweli kweli.
Sasa leta hilo faili tujue kwamba ndio lenyewe au sio lenyewe. Haraka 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 haraka. Hizi ndio zenye original. Safi. Sasa mama unaitwa nani wewe?
Naitwa Samira.
Na huyo ndugu yako anaitwa nani?
Anaitwa Samiri.
Samiri. Mbona kama mapacha ni?
Sio kama mapacha, bali sisi ni mapacha.
Aha. Basi vizuri. Sasa tunatoka hapa mguu kwa mguu, ngondi kwa ngondi, hadi tunaenda kumuona yule rafiki yako mtoto mzuri, sawa?
Mimi ni mtoto mbaya.
Mama, sijasema kama wewe ni mtoto mbaya. Wewe ni mtoto mzuri kuliko hata huyo tunaenda kumuona. Ingekuwa mtoto mbaya usingemfundisha mwenzio hii plani nzuri kama hii. Sawa mama? Eh? Here you go.
Mama, hayupo Bito, hayupo Yusta wala Samira.
Watakuwa wameenda wapi?
Hivi mama, hauoni kuwa kuna mchezo unachezeka?
Hakuna mchezo wote unaochezeka. Wasiwasi wako tu.
Acha kujiamini.
Mchezo unaochezeka haupo, na kama kutakuwa na mchezo unachezeka, nikigundua hakika ninaua mtu.
Hebu fanya uchunguzi. Hata Yusta simwamini.
Mbona hata unakosa kujiamini mwanangu?
Tuishi kwa tahadhari.
Hivi kindururu kama Yusta na Samira wanaweza kufanya kitu gani hasa cha kunitingisha mtu kama mimi kikanikosesha amani humu ndani?
Sawa, lakini
Wasiwasi wako tu mwanangu. Alafu ukiishi kwa wasiwasi maisha utaona magumu sana.
Vipi Neila?
Hizi hapa nimekusanya.
Aise, hata siamini kama umekusanya. Sasa tunafanyaje?
Hapa ndipo tumtafute mtu mzima asilia.
Ni nani sasa?
Ni yule Bito mlinzi wa pale nyumbani.
Tampataje?
Inabidi tumtumie Samira.
Itabidi twende.
Hapana, mimi nishapatia hati yenu, lakini mimi bado, tusije tukaharibu mipango tuliyoipanga.
Ni kweli, ila twende sasa. Mimi nitaenda pale getini, wewe utanisubiri sehemu.
Sawa.
Twende.
Yaani hizi ndo zenyewe kabisa, yaani kabisa.
Sasa unatusaidiaje?
Hapa kinachotakiwa sasa hivi, Yusta, wewe nenda nyumbani.
Alafu
Mimi kuna sehemu nataka niwapeleke hapo. Umeelewa?
sawa, lakini Neila, usimchukie mama yangu.
Wewe ndio unanifanya nisimchukie mama yako.
Unajua ni sawa sawa hapa, yaani mbwa kazaa mbuzi na chui kazaa kondoo. Mama yako hafai hata kidogo. Yule.
Usijali Yusta, sitaweza kumchukia shangazi yangu, ila inabidi pale aondoke asikae tena.
Turudi katika ile nyumba mbaya.
Hapana, nyumba ni nyumba tu, imradi ujihifadhi.
Sana sana. Sasa wewe tangulia.
Ila ukitaka kuja kukaa na mimi, njoo ukae tu. Haya, kwa heri.
Haya. Sasa mimi twendeni.
Yaani nyie mbona mnaingia tu kama mnaingia chooni, hamna adabu nini hapa? Washenzi wakubwa nyie. Tena we mtoto wewe mshenzi sana mtoto wewe. Wewe unakuja hapa unajifanya kijini mtoto, shida na nini? Unanisumbua, unanizeveza, unanitisha. Kumbe huna lolote, unatumia akili yako kwa ajili ya mipango yako, sio?
Wewe babu, usitupigie makelele. Hatutaki makelele yako hapa. Nishakwambia hatutaki makelele yako.
Tena wewe nyamaza nyama wewe. Mbinu zenu nyinyi watoto mlizozitumia ni mbinu za hatari. Unaona? Mbinu za hatari tena ndio mbinu mbaya sana hizi, ni mbinu za uaji hizi.
Ukatili uliofanya wewe ni wa kinyama. Kwa hiyo ulitaka kutudhulumu mali zetu, si ndio? Ulitaka kutudhulumu mali zetu.
Ha, eti mali zetu, mali zetu. Mali zenu hizo wakati hizi mali zangu hizi.
Mali yetu sisi.
Mali yako ni mali ya mwanao na mali ya mwanao ni mali ya watoto wake.
Tupishe kwanza hapa. Tuondoke. Shakamilisha mpango.
Utapeli tu.
Mama, mimi sina mazungumzo mengi na wewe. Mimi nilipopata habari huko Kongo, ndio maana nimejileta mwenyewe hapa kukueleza kwamba najua ukipanda maragi hauvuni kalanga. Kile ulichokipanda ni kile utakivuna. Kutokana na kweli ya hii nyumba umeiona hapa mama. Mimi nilikuwa nyumba ilipojengwa, najua ushuhuda wa nyumba kwa urefu, na hiyo nyumba inatakiwa ipewe mwenye nayo, ni haki yake.
Maana kweli inabakia kweli. Wewe unatakiwa uondoke ndani ya nyumba. Nyumba irudi kwa mwenye nayo.
Yaani wewe safari yote umefika kutoka Kongo kuja hapa, umekuja kwa ndege kwali, umekuja kwa basi kwali, kwa ajili ya kujia upuuzi. Wewe kweli hamnazo. Yaani nilikuamini kama una akili timamu, kumbe na wewe ndo wale wale, hamna kitu kabisa kichwani mwako.
Wewe tulia, utanyamaza tu. Mama, labda tukwambie hapa, kama unataka kutumia miguvuguvu yako kama tembo, sitatumii nguvu hapa. Hapa tunakwenda katika ngazi tu ngazi, hatua kwa hatua. Wenyewe Waswahili wanakuambia kwamba mali bila daftari potea bila
Habari.
Sasa kwa taarifa yako, makaratasi yote ya hii nyumba, makaratasi ya kila kitu ninayo mimi. Sasa nyinyi chezeni huo mchezo mnaocheza na washangaa.
subutu. Ha? Ndio ndoto yako naota hiyo. Wale polisi wenyewe wenye mabakabaka ya kila rangi ndio wametulia miuli humu na wametugongea kila kitu. Kumbe wewe mikola yako yote hapa kwa unanigaragaza garagaza mimi. Hii nyumba sio ya kwako. Mimi nilikuwa najua kuangalia tu. Sio ya kwako. Mwenye nyumba wewe. Eti mama utanifukuza au nifukuze? Sadaka mama.
Mnajisumbua.
Nini?
Dokumenti za hii nyumba au makaratasi yote ya nyumba ninayo mimi ndani. Na wasikilizeni sana, unajua mie.
Keep quiet. Wewe hapa leo mbona utabanja tu? Mimi nimekuja kukunyoosha. Mbona utatulia tu wewe, utakuwa mpole.
Atulie na.
Ehe, tunaanza namna hii.
Wewe umeitwa wapi?
Umetoa wapi? Na nibipu mimi wakati nina vocha za kutosha. Chezea serikali.
Eh?
Sio mwa. Endelea kuperuzi.
Mungu wangu.
Wewe nenda kamsaidie mama begi. Pumbavu. Na kama sio kumsaidia mama begi, ukae kufuli pale mlangoni. Maana ulikuwa unafyetuka fyetuka sana, utafikiri mshikaki ulikuwa huna ndimu. Pale na mamako akitaka sana sana tumuonee huruma sana. House girl.
Wewe.
Hivi kile kigo.
Na wewe.
Ngoja ngoja ngoja.
Shika adabu yako.
Wewe mama, wewe mama, wewe mama. Hivi ile gofu mmeweka wapi?
Wewe unaweza kunishika mimi, unaweza mimi kunionyesha kidole mimi wewe?
Tulia.
Mama, mimi sikuogopi. Mimi nakuogopa.
Tulia.
Nimekwambia funga bakuli lako mtoto.
Mama, mama.
Yaani wewe.
Tulia.
Wewe mama vipi?
Nina hasira na hicho kifaranga.
Niacheni nipigane naye.
Nina hasira nacho kijibubu hiki.
Niacheni nipigane naye.
Ngoja.
Niacheni.
Ngoja. Wewe utamhukumu na makaratasi tu. Wewe tulia.
Niacheni nipigane naye mama,
Mama sikiliza.
Nina hasira nacho.
nifundishe adabu mara ya pili.
Tulia. Tulia. Tulia.
Wewe mtoto mbaya, nyie watoto wabaya sana nyie. Unanisikiaga sasa kuuliza?
Wewe mama unaacha kujihurumia mwenyewe sasa hivi.
Nini?
Wewe vipi jamani? Hebu tulia. Wewe tulia. Mbona tunaye?
Yaani alafu na wewe ulikuwa unatoka kwenu unakuja hapa, ninakupokea, ninakupikia, ninakufanyia kila kitu kama kakangu. Wewe ndio kuja kunifanyia mimi hivi wewe?
Hii sasa si mgeni huyo. Si mgeni huyo.
Kelele na wewe Bito, unaongea nini?
Eh? Ni bendera wewe. Nafuata upepo sasa hivi, upepo wangu uko huku. Yaani huku wavumbi waka tanchafua mimacho. Sasa hivi upepo wa bahari.
Leo mimi nimekulea miaka yote mwanangu, hakunifanyia hivi mimi wewe.
Kisura chake hapa anahuzunika ukimwangalia kama mtu. Chura wa bahari huyu. Na ukimwacha hapo atakurukia rukia kila sehemu. Kanarukia rukia mimi siku ile hapa sina hamu hapa. Mpaka leo hapa sehemu yangu ingekuwa sio mwanamume wa kujitegemea. Sina kiuno. Sasa na ila na wewe lukaluka na uchura uone atakapokudandia. Tujiache sasa hivi nikitoka hapa kwenye lile sita sita lako lile, sita kwa sita lako lile. Kama naliona. Nena mama. Na chumba changu sina chumba changu.
Ukose tena chumba chako?
Eh?
Haiwezekani, kipo ndani.
Nacho baba. Beba begi mama, twende. Eh.
Nini?
Nini? Hey, ushazoea kukalia kwenye tiles eh? Kapu yangu.
Unaona hata mimi nitaenda wapi Naira?
Mama, sio nera. Isipokuwa ni kweli ya serikali imekufikia, unatakiwa uondoke.
Hii.
Huu mchezo hauhitaji hasira.
Hauhitaji hasira.
Kapatikana leo.
Ndio kanipe chumba changu bwana, ndio kanipe.
Hebu sogea hapo mama.
Tupishe, tupishe jamani. Basi. Huyu mpangaji una kimbelembele, twende huko. Twende ndani.
Kuja kusanya vilago vyako.
Leo naoga bomba la mvua, naoga, naoga bomba la mvua. Basi.
Nenda ukachukue begi lako.
Naoga leo, nagaragara. Mpaka basi.
Ataiba viatu, ataiba viatu.
Aibu achukue. Pita nifunge hapa. Pita hapa. Kazi ziko nyingi, hata kuuza nyanya mama ntilie kazi.
Nilikwambia mama, nilikwambia usitaki pamoja nao, lakini hukutaka kunisikiliza.
Yusta yuko wapi?
Angalia sasa.
Yaani Yusta mtoto wa kumzaa mwenyewe ananifanyia mimi hivi kweli? Anategemea nini? Anadhani na ila ataishi naye miaka yote kweli? Usilie basi mwanangu, usilie. Usilie, utaenda kupata nyumba, tutarudi tena kutafuta maisha tena. Mungu nisaidie mimi kweli.